I want to tell our friends in the Kuzimia wing, the Auditor General has revealed that 10 billion shillings were lost. Bilioni 10 pesa ya serikali imepotea, ile ingefaa inunue COVID, inunue madawa ya wagonjwa wa COVID. Mimi nawauliza, si hawa watu wa kuzimia wamekuwa wakituhubiria mambo ya ufisadi? Si wamekuwa wakituhubiria mambo ya ufisadi? Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, don't preach to us water while you take wine. Tell us where 10 billion shillings meant for sick people in this period of COVID in Kenya, where the money got lost. Watuambie vile vile, IMF na World Bank wanatuambia bilioni 65 imepotea katika serikali ya handshake. Bilioni 10 ya COVID billionaires imepotea wakati wa handshake. Wewe bwana Kitendawili na watu yako ya kuzimia, kabla hamjatuhubiria mambo ya ufisadi, mtuambie wale washirika wenu wakubwa ndio wameiba hiyo pesa ya COVID, na ndio World Bank wanauliza na Wakenya. Auditor General anauliza pesa ya Wakenya ambayo ingenunua vaccines nyinyi mumeiba na wenzenu, alafu mnakuja mtatuhubiria mambo ya ufisadi. Sisi kama Kenya Kwanza tumesema hivi, ile ufisadi ambayo imekolea ni ile ufisadi ambayo inaitwa state capture, na tumesema kama Kenya Kwanza, we are going to deal with chronic corruption that now is called state capture that has privatized public services, public institutions to serve individual and selfish interests of individuals in the Republic of Kenya. And therefore we want to tell our friends in Kuzimia, don't give us long lectures about corruption. Tell us where money of COVID disappeared, 10 billion. Don't give us long lectures about corruption. Tell us how your associates have stolen public money. IMF is complaining about public money. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? And that is why we have said as Kenya Kwanza, we are not only going to deal with corruption, we are going to deal with chronic corruption called state capture. Na watu wawache kutuhadaa, hakuna wajinga tena Kenya.